Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Bakula TV. Tuko katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini Magharibi, shehia ya Kwahani. Hapa ni nyumbani kwa PROFESA MOHAMMED ELYASA. Wapenzi wa taarabu nadhani mnamfahamu. Hali yako vipi?
Salama.
Hali ya mambo?
Mambo mazuri alhamdulillah.
Asante. Watazamaji wa Bakula TV wanataka kumfahamu PROFESA MOHAMMED ELYASA ni nani, amezaliwa wapi, amekulia lini, mwaka gani amezaliwa? Karibu.
Asante. Mimi nimezaliwa mwaka 1952 Vikokotoni hapa mjini, na alhamdulillah nashukuru nimesoma skuli ya Darajani na nimelelewa katika familia ya kimaskini, lazima niseme hivyo, lakini nafikiri utataka kuniuliza baadaye field ya music imeanzaje.
Asante.
Field ya music mimi nimeanza
Elyasa, hebu kwanza utuambie kwa nini unaitwa profesa? Profesa ni kitaaluma au nani amekupa jina la profesa? Karibu.
Profesa. Unajua, unaweza ukawa mtu wa kawaida lakini ukazidi hao unaitwa maprofesa. Nitakupa mfano kwa sababu long history. Marehemu Bakari Abedi, ukimsikia huyo alikuwa mwimbaji na alikuwa ni mtunzi mwenye mashairi mazito.
Ndio.
Alipokwenda University ya Dar es Salaam muhadhara katika kuulizana, basi wale maprofesa walikubali yule ni zaidi ya profesa.
Sawa sawa kabisa.
Kuna mambo ambayo katika dunia unayafanya yanakuwa yanakubalika, sio kinyumbani kwenu, mpaka nje.
Sawa profesa, hebu utuambie PROFESA MOHAMMED ELYASA, wewe ni gwiji wa taarabu, mziki wa taarabu asilia ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wale wapenzi wa taarabu asilia, sidhani kama kuna mtu atakuwa jina geni la PROFESA MOHAMMED ELYASA. Hivi unaweza kukumbuka kwamba umeimba nyimbo ngapi?
Mimi nyimbo nilizozimba mimi personal nafika nyimbo 60 na niliwatungia watu kina Rukia, Mwanahawa na wengi wengine, Maulidi Machaprala, marehemu Seif Salum, lote nilojaliwa nazo hizo vile vile zinakimbilia nyimbo 30. Kwa hivyo nyingi.
PROFESA MOHAMMED ELYASA, tuanze na nyimbo ulizoimba wewe. Katika nyimbo zote ambazo ulizoziimba zinazofika 60, unakumbuka nyimbo gani ambayo unaipenda? Yaani ikipigwa hata ukisikiliza kwenye video au ukisikiliza tu kwenye media yote inakuvutia, ni nyimbo gani?
Unajua hapana, waimbaji wengi wanaimba nyimbo takriban za mapenzi, za kushajiisha watu, lakini mimi katika nyimbo zangu zote sema zinapendwa, lakini mimi mwenyewe naipenda nyimbo ya uchaguzi, nyimbo ya amani, kwa sababu katika nchi na ambayo imepigwa toka vilipoanza vyama vingi, na nafikiria hivi uchaguzi kwako itapigwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni nyimbo hiyo, kwa sababu mapenzi yapo, kugombana kuko, lakini kukiingia nchi katika mtaharuki, hapana nyimbo atakaimba mtu wa mapenzi wala nini, kwa sababu sijui mtu atakimbilia wapi.
Asante. Haya, MOHAMMED ELYASA, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na wewe ni mtunzi, hebu tupe kipande kidogo cha huo mwimbo, lakini usitumie tena jina la Amani, tumia kama Mama Samia au Dr. Mwinyi. Karibu.
Nasemaje? Mimi siwezi kusema uongo. Na waandishi wengi ndio nakataa kwa sababu hawataki kufuata vile miongozo yangu.
Ndio.
Mimi nina nyimbo nilizomsifu Mama Samia ambayo nafikiria zitatoka karibuni, nilizomsifu, lakini kwanza muhimu kusifu nchi katika usalama. That's the first thing.
Tutakuja huko.
Ndio nakwambiaje, mimi nazo ambazo zingine sijazitoa. Pako pale pake maalum nitazitoa. Lakini hiyo nyimbo ya amani toka vinaingia vyama vingi, ambaye ndo msingi na wa kila kitu. Pasipokuwa na nyimbo ya amani katika nchi, masheikh watasema maneno wanataka. Mimi nimezungumzia ujumbe wangu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu katika nyimbo.
Okay, sasa hapo tunaenda sawa. Ulivyotuambia kwamba Amani, tukajua kwamba Amani Abedi Karume, kumbe ule mwimbo wenyewe unazungumzia amani.
Wimbo na
Aya, karibu
karibu vipi?
tupe kipande kidogo cha mwimbo wa amani.
Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Unajua, kwa mara ya mwanzo utakutana na mtu ambaye kwanza mbishi katika mazungumzo yake, lakini ndo anasomesha.
Nyinyi mara nyingi watu watangazaji na nini, unamwambia mtu imba. Kuimba kuna hadhi yake. Hadhi yake kuimba ni kuwa na vinanda, lakini otherwise unakaa la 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 la. Watu sometimes watakuhisi wewe hamnazo. Raha ya nyimbo ipigwe uingie ucheze. Na ni raha ya nisamehe, lakini raha ya nyimbo iwe na vinanda. Hata kiimba sasa hivi la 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 la, la kwenda poroja tu. Nisamehe kijana.
Haya basi, lipi ambalo unaweza kulizungumzia hasa hivi kuhusiana na nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu na kadhalika? Karibu.
Wallahi mimi naiombea nchi yangu au nchi yetu pamoja na wewe, Mungu aijalie na amani, watu wasikilizane, uchaguzi upite kwa salama, watu wasikilizane, anashinda apewe, anayeshindwa akubaliane. Sisi haja yetu amani, ili siku zende kama kawaida za amani kama ndivyokwenda sasa, pasitokeze mgongano.
Sasa labda una ujumbe gani kwa waimbaji wa hivi sasa, taarabu ya sasa hivi ukilinganisha na zile ambazo umeimba nyinyi? Ujumbe wako uko vipi? Karibu.
Wallahi ujumbe wangu, wajitahidi sana kudumisha taarabu, kwa sababu taarabu watu wengi hawaelewi ni nini, wengi hawafahamu. Kuna neno taarabu, Waarabu wanasema taarab maana yake furaha. Umefahamu? Na unapozungumza taarab ina vionjo vyake,
Sawa kabisa.
ina instrument zake. Unapozungumza taarab lazima una kinanda kama kinachoitwa kanun, kontrabezi lile refu lile, uwe na violini, uwe na udi. Hizi vile kuja sasa hivi modern mnavyosema ni keyboard, hiyo si lazima, lakini accordion,
Ndio.
Vitu hivi na nai ile film ndio vinafanya kuitwa kitu taarabu. Alafu vile vile upate na mwimbaji mzuri. Hizi taarabu ninasema sasa hivi, sitaki kusema si taarab, nisije nikapigwa mawe bure. Ni taarab, lakini ninapofahamu mimi hazina kumficha mwimbaji. Kuna waimbaji wana sauti zao nzuri, ndio, na hawa wanaimba katika taarab asili. Zile zinamficha mtu, ukishapiga keyboard hata kama na sauti mbovu lakini ukimwambia imbe kama hivi unavyotaka mimi, utatamani utapiga. That's the truth, eh? Kuimba is not a joke. Kuimba si maskhara. Unapoimba watu wakajua mwimbaji basi. Lakini sasa bahati mbaya hapa kwetu, nisameheni na wasikilizaji, nisameheni, waimbaji waliojulikana wanataka hadhi hawapewi. Wale wasiojua kitu ndio wanapelekwa juu. Mimi na challenge na mwimbaji yote Afrika Mashariki mpaka nje ya nchi, kwa sababu nishapata award mpaka nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Nishapata barua mpaka kwa marehemu Queen Elizabeth na nayo hamna aliyopata Afrika.
Ndio. Ndio.
Unafahamu? Sio huyo. Halafu nishapata award kwa Dr. Shein, nishani ile ya dhahabu.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta na mimi mwenyewe sijiti kama mwimbaji, lakini nathibitisha niliposimama pahali. Na halafu kitu kimoja ninachokiogopa na namuomba Mwenyezi Mungu mpaka nikiondoka duniani nisiwe na kiburi.
Ndio.
Kitu wengi waimbaji wa sasa hivi wanajiona wanajua, lakini they don't know, hawajui. Waimbaji wanataka wajue makamu. Makamu ni njia zile ambazo zinafanya mwimbaji ukakubali huyu mwimbaji, lakini sio kugudu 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 basi wakasimama watu kwa hemkwa. It's not a songs.
Profesa Mohamed Elyasa, hivi sasa uko na bendi gani?
Mimi nina bendi yangu ambayo rekodi zangu nazo dunia nzima. Mimi na Twinkling Stars, na vile vile na klabu yangu ilionifundisha zamani inaitwa Nadia Kosofa. Lakini zaidi katika recording, nikitaka kufanya rekodi zangu nimebase zaidi na Twinkling Stars ambayo ndio imesafirisha, imenipa maarufu, na rekodi zangu ukizitafuta kwenye Twitter na sijui mambo yenu utanikuta dunia nzima inauzwa. Na wametoka Waingereza kwao kuja Zanzibar Kunirekodi mimi na baadhi ya wasanii wamechukua kutoka nje, kutoka Holland, kutoka Palestine, wale best music wamekuja kurekodi nyimbo zangu.
Alafu tuna taarifa tumeambiwa kwamba Profesa Mohamed Elyasa sasa hivi show zake labda alikuwa Ikulu Dar es Salaam, alikuwa Ikulu Zanzibar, katika mahoteli makubwa pale Serena, una show unafanya?
Mohamed Elyasa Napiga pale hapa na napiga na Serena Dar es Salaam, kiingilio bure, sio kaja ukataja hoteli kubwa na majina makubwa, lakini wengi wanaogopa majina yale.
Ndio.
Kwa jamaa anapiga Serena. Sasa huwa anatoa, lakini mote ni bure. Hata nawe karibu, leo tupo Serena karibu.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo hapa visiwani Zanzibar, tumekuja hapa nyumbani kwa PROFESA MOHAMMED ELYASA. Ni mwanamuziki wa taarab asilia ambaye mwenye historia kubwa. Amewahi kuwatungia nyimbo wanamuziki mbalimbali, lakini hata yeye mwenyewe karibu nyimbo 60 ametunga na kuimba na zinasikika dunia nzima hivi sasa hivi. Unapozungumzia taarabu asilia, kama hujataja jina la PROFESA MOHAMMED ELYASA, basi utakuwa haujaitendea haki mziki huu wa taarabu. Labda kwa neno lako la mwisho kabla hatujamaliza kipindi, karibu.
Neno langu la mwisho, wasanii wa sasa hata kama wanapiga kopi, wajaribu kuwaomba wenyewe wale watunzi, wasichukue nyimbo kama zile wakazifanya ni mali yao. Nitakupa mfano, Malaika, hii nyimbo ile imetungwa Moshi, haijatungwa Kenya, lakini baadaye nyimbo ile imetungwa nini Kenya, na yule mwenye haki zake zimepotea. Halafu tena mfano mimi mwenyewe nimekuja kwangu mimi mwenyewe, Muhogo wa Ng'ombe, music ile.
Ndio.
Music Muhogo wa Ng'ombe, mimi ndio mnyanyua Bi Kidude Ulaya, na music yangu ile Muhogo wa Ng'ombe. Nilifundisha miezi mitatu kwa sababu Bi Kidude hajasoma.
Ndio.
Umefahamu? Kwa hivyo ilikuwa nijaribu kufundisha mashairi yale atoe ili tutie katika music hii niloitunga miezi mitatu. Kwa hivyo na hizi nyimbo za watu waombe wenyewe, kwa sababu na hii copyright isimame fahamu, kwa sababu watu ndio wanakuwa na utunzi bado. Mimi nimeanza music kijana wangu akiwa na umri wa miaka 14, sasa na 75. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nikija katika dunia nadhulumiwa sasa, je, nitapata nini? Wanangu watapata nini? Kwa hivyo hao copyright hata bara mimi wamenipa zawadi tarehe miezi mitatu iliyopita hii award, lakini haisaidii ikiwa nyimbo zangu zinapigwa bila idhini. Mfano, sisemi kwa nia mbaya, simkataze mtu kosa riski. Ukienda ndo mnasema langu la jiji, utaikuta napigwa nyimbo za watu baki zangu za wengine wengine, lakini hata upigaji wenyewe hauko katika fasaha, wanazivuruga, uimbaji anavuruga, music inakwenda vibaya, lakini utakwenda kusema wapi? Kwa sababu kuna wizara zilizoundwa ili zitizame mambo haya, hazitizame. Labda kwenye idara yenu hii, sijui redio yenu, labda ikionyesha mara mbili tatu, hao wahusika watafahamu.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, mmemsikia PROFESA MOHAMMED ELYASA amezungumza ya moyoni kabisa kuhusiana na hati milki, nyimbo zilizotunzwa na wanamuziki wa zamani, bendi zinapiga bila ridhaa ya watunzi. COSOTA mko wapi? Wafanye nini wanamuziki wa zamani ili waweze kupata haki zao kutokana na bendi kutumia nyimbo zao? Mimi sina la kuzungumza. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Michezo, kupitia Baraza la Sanaa, nadhani ujumbe umefika, mtaufanyia kazi. Na leo tunaishia hapa. Msisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika Bakula TV. Tunapatikana YouTube pamoja na TikTok. Lakini vile vile usisahau kushare na kucomment na kulike vile vile. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi. Nyuma ya kamera tunaye Abdalla Bede ambaye ndio anachanganya picha, lakini mwenyeji wetu tunaye kushoto pale Peter Dau ambaye ndio yeye anatutembeza pale. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Bye bye, asante.